Hey my beautiful people, it's another day ambao nasogea katika ulimwengu wa teknolojia kushare na wewe mambo mazuri kuhusiana na ulimwengu wa teknolojia. Karibu na asante sana. Lakini kabla tujapiga hatua, make sure umesubscribe channel yangu, umebonyeza alama ya kengele ili tuwe pamoja kila ninapo upload video zangu kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mtu wangu wa nguvu bwana, leo nimekuja na kitu kimoja ambacho ushakisikia najua, lakini ulikuwa unakichukulia tu cha kawaida sana, na wakati sio cha kuchukulia kawaida sana. Sio kingine bali ni kwai, wengine wanaita kwai, wengine kwai, wengine hivyo vyovyote unavyoita, lakini inazungumzia kwai ambazo huwa zipo kwa 7, kwa 4, kwa 3 hivyo kama tunavyofahamu ni kutokana na development au generation iliyopo kutokana na kompyuta jinsi inavyozidi kudevelop ndivyo kwai zinavyozidi kwenda nazo kubadilika. Maana sasa hivi ipo mpaka 7 na nao tunaenda mpaka 8 I think so. Kwa hiyo mtu wangu wa nguvu, leo nataka nishare tu na hilo neno tu kwai, uelewe hiyo kwai ni nini. Kwa nini mtu akienda kununua kompyuta anaulizia ina kwai ya ngapi? Maana ni kitu cha muhimu sana, sio kitu cha kuchukulia easy. Ah bwana, anaweza kuchukua hata PC yenye kwai mbili au ngapi? Hapana, inabidi uzingatie kwai kama kweli unahitaji kufanya vitu vyako kwa uharaka na usahihi zaidi bwana. Mtu wangu wa nguvu bwana, kwai kama hujui kwai, kwai bwana ni ubongo wa CPU yako. Kama unavyojua kwamba kompyuta ubongo wake ni CPU, basi na CPU ubongo wake ni kwai. Kwai inaisaidia CPU kuhakikisha inafanya vitu vyake fresh sana, kuhakikisha mambo yanaenda right kama yanavyotakiwa, na ndio maana mtu huwa akienda kununua PC utasikia anaulizia bwana, hii PC ina kwai ngapi, ili ahakikishe katika mambo yake mambo yanaweza kwenda chap. Maana ukiwa na PC yenye kwai ndogo na unafanya vitu ambavyo vina high, vina nguvu zaidi au vina power zaidi, PC yako itakuwa imelemewa. Kwa hiyo na mimi nimeamua kushare na wewe hiyo kwai uweze kuielewa kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. RahibuTech, Swahili and Technology. Endelea kusubscribe channel yangu, tu stick pamoja katika ulimwengu wa teknolojia. Karibu na asante sana.